Kadhalika hivyo ukipanda, wala nu'mina liruqiyika, hatutoamini kule kupanda kwako. Yani wewe panda, tutataka upande ili tuamini, na ukipanda pia hatutoamini. Yani kuna watu walikuwa wamepinda, fanya hivi ili nikukubalie, na ukifanya pia sikukubalie. Sasa hawa yani kama ingelipata watu ambao si wenye subra kama walivyokuwa manabii zao, ingelikuwaje? Ilikuwa shida. Kadhalika Allah alivyotaja kwenye sura nyingine, fa'asaw rasula rabbihim, wakamuasi Mola, wakamuasi mtume wa Mola wao. Fa'asaw rasula rabbihim, wakamuasi mtume wa Mola wao. Fa'akhadhahum akhdhatan rabiya, Allah akawashika kuwashika kulikokuwa kukubwa, ina maana ya adhabu akawaadhibu adhabu iliyokuwa kubwa kali. Na kadhalika, kwa maana angalia, Allah akajalia kule kuadhibu wao adhabu iliyokuwa kali, jazaan liisyanihim lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam au alayhi salatu wassalam, ni malipo ya kule kumwasi kwao ule mtume wa Allah. Na kadhalika vile vile Allah alivyosema wa qawlihi fakadhabuhuma fakanu minal muhlakin, watu wa Firaun hawa wakamkadhibisha Musa na Harun. Fakadhabuhuma, hiyo huma irejea kwa Musa na Harun, wakawakadhibisha wao, ikawa ni sababu. Angalia, fa sababia, alfau huna sababia, ikawa ni sababu ya kuwa wao ni wenye kuwa walioangamizwa, kwa ni sababu ya kuwa wao ni katika walioangamizwa, wakawa wao ni wenye kuangamizwa. Wataratan yati biadati lamma addallati ala aljazai, na pia Allah jalla waala huleta kitendea kazi lamma ambacho hujulisha juu ya kunako nini? Malipo. Hiyo lamma ambayo hujulisha juu ya kunako malipo. Angalia Allah alivyotaja hapa, falamma asafuna, pindi pale ambapo walipotuchukiza wao. Asafuna ay aghdabuna, intaqamna minhum, tuliwaangamiza wao. Yani lilipotokea hili ikawa ni sababu ya hili. Wanadhairuhu, na zile ambazo huendana na hizi katika aya zenye maana muwafaka na hii. Na kadhalika vile vile anasema shekhe, wataratan yati bi an wama, na kuna wakati huja huleta Allah jalla waala kwenye sentensi kwa an na ma, na vile ambavyo wama amilat fihi, na vile ambavyo kufanya kazi ya hiyo ma na hiyo in, huleta hivyo kama Allah alivyotaja hapa, innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika ya wao walikuwa wakiharakia kwenye mambo ya kheri. Kadhalika wa qawlihi fi dhiddi haula, na kule kusema kwake Allah jalla waala kwenye kinyume cha hawa, innahum kanu qauma sawin, angalia, hakika ya wao walikuwa ni watu wa ovu. Fa aghraqnahum ajma'in, tukawaangamiza wote, tukawaangamiza wote kwa sababu walikuwa waovu. Sasa hawa waliokuja baada ya hao, innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa maana hawa hawakufanana na hawa kwenye vitendo, na ndio maana malipo pia yakatofautiana. Kadhalika hapa hii siyo in kwa sababu ni inna, inawezekana ikawa in. Wataratan yati bi inna wama amilat fihi bi inna, sio bi in, sababu hakuna in kwenye aya, ni innahum. Ona innahum, kwa sio bi in. Wataratan yati bi inna, hivyo tumefahamiana hapo, sio in.
Kwa munasaba wa kuzingatia aya zilivyokuja. Wataratan yati biadati laula adallati ala irtibati ma qablaha bima ba'daha kaqawlihi, na kuna wakati Allah jalla waala huleta kile kinini kitendea kazi cha laula ambacho hujulisha juu ya kufungamana kile kilichokuwa kabla yake na kile kilichokuwa baada yake, kama Allah alivyosema falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama angelikuwa Yunus si katika wenye kumsabihi Allah, lau ingelikuwa si katika wale wenye kumsabihi Allah hina kana fi batni alhut la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, na hapa ingelikaa kwenye tumbo la huyo samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa. Sasa ukiangalia kilichokuja kabla kina munasaba na cha baada, na cha baada kina munasaba na cha kabla. Kwa hiyo kule kuwa yeye hakukaa kwenye tumbo la samaki ni kwa sababu alikuwa ni katika wenye kumsabihi Allah. Kwa maana tukilichukua la mbele tukalileta wapi? Nyuma. Na kule kuwa hakukaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa ni kwa sababu alikuwa akimsabihi Allah. Na kadhalika kule kumsabihi Allah ilikuwa ni sababu ya kutokukaa katika hilo tumbo mpaka siku kufufuliwa. Kuna mafungamano baina ya cha mbele na cha nyuma. Na kadhalika vile vile Allah alipolielezea hilo ndani ya Qur'ani kwenye sehemu nyingi, wataratan yati bilau adallati ala sharti, na vile vile Allah jalla waala huleta lau ambayo hujulisha hiyo lau kwenye kunako nini? Sharti, hujulisha kwenye kunako sharti. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum, na lau kama ingelikuwa wao wengetenda yale ambao waliaidhiwa kwayo, ingelikuwa ni kheri kwa wao. Yani kama lau ingelikuwa hivi, imekuwa hivi, ingelikuwa hivi, haikuwa hivyo, ndio maana hivi pia haikuwa. Kuna mafungamano baina ya hiki na kile kwenye upande wa malipo. Kisha baada ya hapo Sheikh anasema wa bil jumlati, na kwa ujumla, falquranu min awwalihi ila akhirih, Qur'ani kuanzia mwanzoni kwake mpaka mwishoni kwake, sarihun fi tarattubil jazaa'i bil khairi wash-sharri wal ahkami kauniyati wal amriyati ala al asbabi. Nasema Sheikh Allah amrehemu, imefunga imekuwa wazi Qur'ani, kwa maana Qur'ani ukiangalia mwanzo mpaka mwisho ipo wazi, sarihun ay wadihun, ipo wazi kwenye kule kupandamana malipo kwenye kheri na shari kwa hukumu za kiulimwengu na za kimaamrisho juu ya sababu. Kwa maana ilipotokea sababu fulani ndiyo maana limetokea hili, na hiyo sababu pia kuna almusabbab, kile kilichosababishwa. Kuna asababu na almusabbabu, na vyote Allah kavikadiria, vyote hivi kavikadiria, kama ilivyokuwa kwamba kuna al-illa na al-ma'lul na kadhalika na vinginevyo ambavyo tumeviona. Kwa pia inawezekana ikatokea malipo haya kwa sababu ya kitu hiki na mengineyo mengi ambayo tumeyaona. Kadhalika bal tartib ahkami dunya wal akhirah, bal tartibu ahkami dunya wal akhirah wa masalihihima wa mafasidihima ala al asbab wal a'mal, bali kule kupangiliwa hukumu za dunia na akhira na kupangiliwa maswalihi yake kwa dunia na akhira na mafasidi yake ya dunia na akhira, hivi vipo juu ya sababu na matendo. Vyote vipo juu ya sababu na matendo. Sasa ndio maana tukasema na tuliona katika majlis iliyotangulia kwamba lazima kikitokea au ili kitokee kitu fulani kupatikane sababu, na kule kumtegemea Allah jalla waala tu ukabweteka juu ya tawakkul sio sawa kama tutakavyokuja kuona hapo mbele.
Kama wanavyochanganya hilo baadhi ya watu. Na kadhalika vile vile pia wanasema ulama, akhdhu al-asbabi min mukammilati tawakkuli ala Allah, kuchukua sababu ni katika vyenye ambavyo hukamilisha, ni katika vitu ambavyo hukamilisha kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika waman faqaha hadhihi almas'ala, ukifanya tashdid na ukasema kwamba waman faquha na ukasema waman faqiha, pia kuna wajhu wa hilo atakayefahamu hadhihi almas'ala, mas'ala haya, lakini faqaha kusema kwamba atakayeyafahamisha, yufaqihu ay yuallimhu, kama kule ilivyokuja kwenye hadithi. Waman faqiha hadhihi almas'ala au faquha, pia hiyo yajuzu pia, sababu kuna aujuhu nyingi za hilo kwenye lugha. Na atakayefahamu mas'ala haya, wataamalaha haqqa taammul, na akayazingatia ule ukweli wa kuzingatia mas'ala haya, haqqa taammul, ule ukweli wa kuyazingatia, intafaa biha ghayatan naf'i, atanufaika kwayo haya mas'ala kwa ukomo mkubwa wa kimanufaa, atanufaika nayo haya mas'ala kama atayazingatia. Waman yattakil ala alqadar jahlan minhu wa ajazan wa tafritan wa idaatan fayakun tawakkuluhu ajizan. Kadhalika fayakun tawakkuluhu ajizan, anasema shekhe hapa, na yote atakayebweteka kwenye qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaishilizia kwenye qadari vile, anasema na kule kushindwa kwake na kuzembea, kadhalika na kule kunini kuzipoteza asbab, itakuwa ni sababu, ukijalia hiyo fau ni fau sababia, itakuwa ni sababu fayakuna tawakkuluhu, itakuwa ni sababu ya kule kuwa kutegemea kwake ajizan, ni kushindwa hivyo, wa ajizuhu tawakkulan, na kule kushindwa kwake ndiyo kumtegemea Allah. Kwa maana jambo litageuka kinyume nyume kwake yeye kwa sababu ya kule kuzembea na mengineo mengi ambayo yanapandamana juu ya hilo. Na kadhalika bali faqihu kulla alfaqihi, bali mtambuzi aliyekuwa mtambuzi wa sampuli zote, alladhi ni yule ambaye yaruddu alqadara bilqadar, yeye huirudi qadari ya Allah kwa qadari ya Allah. Allah kapanga hivi, hivyo na pia anakumbuka kwamba Allah akapanga nikifanya hivi ataondosha hichi. Wayadfa'u alqadara bilqadari, na huiondosha qadari kwa qadari. Wayuaridu alqadara bilqadari, na anakinzana na qadari kwa qadari, sio kuipinga kule kuipinga moja kwa moja, kwa sababu hakubali qadari itakuwa ni katika qadaria, sio hivyo. Bal la yumkinu al-insan an yaisha illa bidhalika, bali hawezi mwanadamu, haiwezekani mwanadamu yeye kuishi isipokuwa kwa hilo. Kadhalika kisha akasema fa innal jua wal atsha wal barda wa anwaa al makhawif wal mahadhir hiya min al qadar, kwa sababu kiu, akaanza kutaja njaa kwanza, kiu, baridi na aina mbalimbali za mambo ya kuhofiwa na kutahadhariwa, hiya min alqadar, hayo ni katika nini? Ni katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal khalqu kulluhum sari'una fi daf'i hadha alqadari bilqadari, na viumbe wote wanakuwa ni wenye kuharakia kwenye kuondosha kadari hii kwa hii. Akishikwa na baridi hasemi Allah ndo kashapanga, avaa koti, hachukua sababu ya kuondosha kadari hii ila kwa kadari hii, hasemi tu lakini Allah kashapanga bwana, kwa acha tu. Hapana hivyo. Wahakadha man waffaqahu Allah wa alhamahu rushdahu yadfa'u qadara al-uqubati al-ukhrawiyya bi yadfa'u qadara al-uqubati al-ukhrawiyya Biqadari taubati wal imani wal a'mal. Nasema shekhe, na vile vile wal a'mali saliha, na vile vile yoyote atakayemwafikisha Allah jalla waala na akampa ilhamu ya ule uongofu wake, ataondosha kadari ya adhabu ya Allah ya akhira kwa kadari ya tauba na kuamini na kutenda mema, kwa maana hatobweteka. Fahadha huwa alqadaru almakhufu fi dunya, hii ndiyo qadari ambayo hukhofisha katika hii dunia. Unaweza kusema almukhawifu, ambayo hukhofisha pia hukhofisha katika hii dunia. Wama yudaduhu sawaun, na kile ambacho hukinzana nacho ni sawa. Nasema farabbu daraini wahidun wa hikmatuhu wahida, Mola wa nyumba mbili, dunia na akhera, nakusudia hivyo, dunia na akhera ni mmoja na hikma yake ni moja. La yunaqidu ba'daha ba'dan, hizo hikma za Allah moja haikinzani na nyingine, ni hakuna nyingine ambayo inakinzana na ile, hakuna hivyo. Kadhalika anasema, ingawa kwenye baadhi ya chapa imekuja fahadha wizanul qadari almakhufi au almukhawifi fi dunya, kwenye baadhi ya chapa hichi ndicho kipimo wizani kwenye baadhi ya chapa, lakini kwenye baadhi ya chapa zikuja hivyo. Kadhalika anasema wala yubtilu ba'daha ba'dha, na wala hazibatilishi baadhi yake kubatilisha nyingine. Fahadhihi almas'alatu min ashrafi almasaili liman arafa qadraha wa ra'aha haqqa ri'ayatiha, wallahu almusta'an. Anasema shekhe, na masala haya ni katika masala yaliyokuwa matukufu sana kwa yule ambaye atafahamu thamani yake, cheo chake, hadhi yake, na akayachunga ukweli wa kuyachunga. Wallahu almusta'an. Akatawakafia hapo. Kisha anasema shekhe, lakin yabqa alayhi amrani bihima tatimmu saadatuhu wa falahuhu, lakini yabakia juu yake mtu huyo mambo mawili, kupitia hayo mambo mawili ndiyo hukamilika ule utukufu wake na kufaulu kwake. Ahaduhuma, moja kati ya hayo mawili, an ya'rifa tafasila asbabi sharri wal khairi, ajue ule upambanuzi wa zile asbabu za khairi kadhalika na asbabu za shari, ajue upambanuzi kwa maana hayo aweze yeye kuyabagua. Kadhalika watakunu lahu basira fi dhalika bima yushahiduhu fil alam, na kadhalika na awe ana yeye kwenye hayo mambo, awe ana yeye kwenye hayo mambo uoni, awe na elimu. Basira kwa maana elimu, ilmun, kwenye hayo, kwa yale ambayo yeye huyashuhudia katika huu ulimwengu. Wama jarabahu fi nafsihi wa ghairihi, na yale ambayo yeye hayajaribu, kayafanyia majaribio kwenye nafsi yake na kwenye isiyokuwa nafsi yake. Wama sami'ahu min akhbari al-umami qadiman wa haditha, na yale ambayo kayasikia yeye kwenye akhbari za nyumati zilizotangulia, za sasa kadhalika na za zamani. Wa min anfa'i ma yakunu fi dhalika tadabburu alquran, na katika yale ambayo huwa ni yenye manufaa zaidi kwenye hilo ni kuzingatia Qur'ani, na katika yenye manufaa zaidi kwenye hilo ni kuzingatia Qur'ani. Qur'ani itakuelezea akhbari za wale waliotangulia nyuma, utaona namna tafasili za shari na za kheri Allah alikuelezea. Angalia mfano, fatilka buyutuhum khawiyatan bima dhalamu, yote hayo falamma asafuna intaqamna minhum, yani kwa maana malipo ambayo Allah kayataja ndani ya Qur'ani kisha kaambatanisha na nini, na sababu yake. Lilipotokea hili likatokea lile, kadhalika na lilivyokuwa halikutokea lile, hili nalo halikutokea, na mengineyo mengi. Na kadhalika vile vile Fa innahu kafilun bidhalika ala akmali wujuhi, kwa sababu hiyo Qur'ani hiyo ni yenye kujawa na hayo mambo hayo, Qur'ani imejawa nayo. Kafilun bidhalika, imejaliwa na hayo, ala akmalil wujuhi, juu ya ukamilifu, juu ya njia zilizokuwa kamili zaidi, juu ya njia zilizokuwa kamili zaidi. Wa fihi asbabu alkhairi washarri jami'an mufassalatan mubayyanatan, na ndani ya Qur'ani kuna zile asbabu za kheri na za shari kwa ujumla zote, hali ya kuwa zimepambanuliwa, kadhalika na hali ya kuwa zimebainishwa. Thumma sunna, ukitoka kwenye Qur'ani kisha wapi? Kisha sunna. Sasa kisha moja kwa moja kwenye sunna. Na vile vile akasema Shekhe rahimahullah katika maelezo ambayo ameendelea nayo, fa innaha shaqiqatul Qur'an, kwa sababu hiyo sunna ni mwenza, ni mwenza wa Qur'ani. Sunna ni mwenza wa Qur'ani. Wa hiya alwahyu athani, sunna nao ni wahyi wa pili baada madha, baada alquran. Wa man sarafa ilayhima inayatahu iktafa bihima an ghairihima, na yoyote atakayepeleka umuhimu wake kwenye viwili hivyo, basi atatoshelezeka navyo dhidi ya vingine, kwa maana atatoshelezeka na Qur'ani na Sunna dhidi ya vingine. Na kadhalika Sheikh anasema katika maelezo yake, wa huma yuriyani kalkhaira washarra wa asbabahuma, na hiyo Qur'an na Sunna viwili hivyo hukuonesha wewe kheri na shari na sababu zake, hata kaannaka tuayinu dhalika ayanan, mpaka inafikia hatua unaviona hivyo vilivyotajwa katika shari na kheri wazi wazi, yani kana kwamba unafikia hivyo unaviona. Na kadhalika anasema wa baada dhalika idha taamalta akhbar al-umami wa ayyam Allah fi ahlihi fi ahli ta'atihi wa ahli ma'siyatihi tabaqa dhalika ma alimtahu min al-Qur'ani was-sunna. Nasema na baada ya hapo utakapozingatia akhbari za nyumati zilizotangulia, wa ayyam Allahi, na neema za Allah, wa ayyam Allahi, na neema za Allah, fi ahli ta'atihi wa ahli ma'siyatihi, kwenye wale wenye kumtii Allah jalla wa ala na wale wenye kumuasi yeye, tabaqa dhalika, litafikiana hilo, ma alimtahu min alqur'ani was-sunna, na yale ambayo umeyajua wewe kwenye Qur'ani na Sunna yatafikiana hayo. Waraaitahu bitafasili ma akhbara Allahu bihi wa wa'ada bihi, na utayaona hayo kwa upambanuzi wa yale ambayo Allah kayakhabarisha kwayo na akaahidi kwayo. Waalimta min ayatihi fil afaqi ma yadullu ala anna alqur'ana haqqun, na utajua katika zile alama zake Allah jalla waala katika pambizo, al-afaq, pambizo, anga hizo, utaona yale ambayo hujulisha juu ya kuwa Qur'ani ni haki, wa anna ar-rasula haqqun, na kadhalika na kwamba mtume naye ni wa haki, wa anna Allaha yunjizu wa'dahu la mahala, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye atatekeleza na kupitisha ahadi yake, wala hakuna kinyume na hivyo, hakuna hila na hilo. Fatarikhu tafsilu lijuziyati ma arrafana Allah wa rasuluhu bihi min tafsili al-asbab al-kulliyati lilkhairi wash-sharri. Angalia anavyotaja na kuliweka wazi hili, anasema historia ni upambanuzi wa juziyat, Juz'iyat, zile sehemu ambazo hazikuja kiujumla na ki ukamilifu wake, zimekuja kivifungufungu, ni upambanuzi wa vile vitu ambavyo vimekuja kinyume na ujumla kwenye vile ambavyo katujulisha kwavyo Allah Jalla wa Ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika upambanuzi wa zile asbabu zilizokuja kiujumla katika kheri na shari, kwenye kunako kheri kadhalika na kwenye kunako nini, kwenye kunako shari. Hapo kamaliza kipengele. Mlango au nukta inayofuata, faslun afatun ala tariqi taa. Chapa moja imekuja hivi kwamba kipambanuzi kinachoelezea maafa ambayo yapo kwenye ile njia ya kumtii Allah, yani taa, lakini ndani kuna maafa, na haya maafa hayarejei kwenye dhati ya taa yenyewe wala aliyeamrisha taa, bali huyu mtendaji, kama tutakavyokuja kuona. Kwenye baadhi ya chapa imekuja faslun mughalatatu nafsi, mughalata kule kutokea mchanganyiko, kuchanganyika nafsi na vitu vingine. Sasa tutakuja kuona hayo yote. Kisha anasema Sheikh, al-amru thani, jambo la pili, al-amru thani, jambo la pili, an yahdhara mughalatata nafsihi ala hadhihi al-asbab, atahadhari yeye kule kuchanganyika nafsi yake na sababu hizi, asije moja kwa moja akaacha kumtegemea Allah akategemea hizi asbabu. Sasa wa hadha min ahammi al-umur, na hii ni katika mambo ya muhimu zaidi, ni katika mambo ya muhimu zaidi. Fa innal abda ya'rifu anna al-ma'siyata wal ghaflata min al-asbab al-mudirrati lahu fi dunyahu wa akhiratihi wala budda, kwa sababu mja anajua kwamba maasi na kule kughafilika na Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa asbabu ambazo humdhuru yeye kwenye dunia yake na akhira yake, fi duniyahu wa akhiratihi, kwenye dunia yake na akhira yake, wala budda, na wala hakuna budi kwenye hilo maasiya. Na wallahu almusta'an, tutakuja kuona mbele. Hichi kitabu miongoni mwa raha yake, kila ukienda mbele ndiyo kinakuwa kizuri, kila ukienda ndio kinakuwa kizuri na kinakupa hamasa ujue mbele zaidi hapo. Na atakapokuja kutaja athari za maasiya huko, athari za maasiya, ndio tutakuja kuona mambo ya ajabu sana na yenye kutisha kuhusu jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin taghalutuhu nafsuhu bilittikal ala afwi llahi wa maghfiratihi taratan wa bitaswifi bitawbati taratan wa bilistighfari billisani taratan wa bifi'li almandubati taratan. Nasema shekhe, lakini kule kuchanganyika kwake nafsi yake yenyewe, kule kuchanganyika kwake hiyo nafsi yake kwa kuzembea, bilitikal, kubweteka, kule kubweteka juu ya msamaha wa Allah na kule kufuta kwake Allah madhambi kwa wakati fulani, wa bitaswif, na kwa tamko nita, mtu kuwa anafikia hatua yeye kama ni kheri, nitafanya bwana tauba, nitatubia bwana, muda si upo, hii hali hii na kule kucheresha kwake tauba, nitatubia. Wa bilistighfari billisani taratan, na kule kutaka msamaha kadhalika kwa ulimi taratan, baadhi ya nyakati kawa hali ipo hivi, kabwetekana hili kwamba lakini mimi namtaka Allah msamaha, namtaka Allah msamaha. Atenda madhambi ajiamini kwamba kwa vile nataka msamaha basi na si mimi bwana nataka msamaha, ajiamini na hili, kabweteka nalo kwa sababu tu ataka msamaha na Allah. Wa bifili mandubati taratan, na kukufanya mambo ya sunna, kukufanya mambo ya sunna baadhi ya nyakati. Wa bil ilmi taratan, Na kwa kule kujua kwamba ana elimu bwana, lakini mimi sina elimu bwana, kama wengine hivyo, ili jambo ni masia. Sasa kwani kuna uzito gani basi kwetu sisi? Kafikia hivyo kwamba mtu anaona.